Ukacheza na Tabora United hawana vibali ukasema timu bora. Timu hawezi kusema timu bora kama kakaangu Mohamed Mkono anapa magoli offside kama kwa ya pamoja na Azam kule Zanzibar. Simba bado ni timu mbovu. Yaani Simba hii narudia tena. Simba hii ndio Simba mbovu kuliko Simba yoyote. Kwao. Kwa sababu nilisema Simba ya msimu huu tumekubaliana. Simba msimu huu. Mimi niwaambia kabisa Simba msimu huu. Msimu uliopita Simba ilikuwa ni bingwa ngao ya jamii. Simba msimu huu imeshika nafasi ya tatu katika ngao ya jamii. Msimu uliopita Simba anakuwa bingwa ngao ya jamii. Msimu uliopita Simba alikuwa amecheza kwenye CAF Champions League. Simba hii ambayo nasema ni bora kina Fadlu kina nani, wako kwenye kombe la shirikisho. Simba hii mnasema bora kwenye ngao ya jamii mpigwe na Yanga. Simba hii unasema iko bora katika ligi kuu Tanzania bara katika mechi 4 ambazo zote mechi 5 zilizocheza, 4 yashinda yapata sare. Ya msimu uliopita ishinda mechi zote 5. Unanielewa? Kwa Simba hii ni mbovu na mimi nimesema kwa kocha kama Fadlu, kwa sababu Fadlu sio mzoefu. Hajafundisha timu ambayo tunasema timu ya kubwa senior. Yeye maana yake amekuwa kama ni manamba. Unamjua manamba wewe? Kipindi cha koloni kuna wale watu wanaenda migodini, kazi yao ni kutumwa. Unaona? Kutumwa, kazi ngumu, yani kazi yake kazi ngumu. Yaani Fadlu anatakiwa aje, kuna kocha mkubwa amsaidie. Yeye kazi yake ni kupanga koni. Sio timu hii kufundisha, umeelewa? Na mimi nikasema wachezaji ambao wamesajili msimu huu viwango vyao ni vidogo.
Hapana.
Nimesema viwango vyao ni vidogo. Kwa mfano Mamona, nimetoa mfano huyo Mamona ule akiwa kimbia kimbia tu ambao Mutale, sio? Ni mechi ya nani ana assist ambao kwa Luis Miquissone kule Msumbiji anacheza mechi 6, ana goli 4 na tuzo 3. Unanielewa? Kwa wachezaji ambao wameleta viwango vyao ni vidogo kulinganisha na hawa. Na mimi nikasema ili mjue kama Simba anasema iko bora, lazima akutane na timu iko bora. Yanga anampiga mara mbili, anamzidi mchezo na kadhalika. Lakini shukrani, lazima tuseme ukweli, si ndio? Kama ya Stephane Aziz Ki pamoja na Pacome, Mohamed Mkono alikataa magoli. Huyo Mohamed Mkono huyo huyo katika mechi ya Simba na Azam kule kule ambayo Zanzibar, Mohamed Mkono akapa Simba magoli offside. Na leo unamwona Mohamed Mkono anakataa penalti ya Yanga. Umeona Mohamed Mkono na ile pale state red card ya Brazil, si ndio? Sisi tunasema pamoja na yote changamoto ambayo imetokea, huu ushindi umekuja umeonyesha kuwa maana yake Simba ni mbovu. Kwa hao mashabiki wa Simba walikuwa wanasema tajiri amesajili, sio? Hizi lawama zote ziende kwa tajiri, sio kocha wala mchezaji. Kwa sababu amesajili nani? Mo, sio? Lakini wao mashabiki wa Simba nilikuwa naomba makofi pale. Wanasema Mangungu ba? Yaani Simba anasema amesajili Mo Mdoji, Mo anasifiwa, lakini leo wanamlaumu Mangungu. Sio? Yaani ambaye amempa sifa ya sajili ndio huyo huyo mpe lawama ambapo unavyofungwa.
Msikize.
Sio, umeelewa? Dada, mimi naongea na mimi.
Unaongea kwa paniki. Mpira sio paniki. Kama unijui mimi ndo chawa Mo. Chawa Mo.
Umechawa.
Niko karibu na rais.
Wewe chawa.
Niko karibu na mwekezaji wa Simba.
Jina lenyewe tu, msikilize chawa.
Sikia basi nikwambie. Leo mmeshinda. Sawa. Kwa kampeni ya Kayoko.
Mara ngapi?
Kayoko tumeangalia game ilivyochezwa. Kama unaangalia mpira umecheza dakika 90 hapa. Kayoko, angalia Simba wanacheza dakika ya kwanza. Ball position 47 kwa 17 wewe. Kipindi cha kwanza umeangalia game 47 kwa 17.
Sikia basi.
Sikia basi.
Sikia, basi.
Wewe basi.
Subiri, utaongea basi.
Tumekupa wewe kuongea.
Subiri basi. Wewe umetangaza, amesema kwanza. Subiri kwanza. Huyu amesema yeye ni chawa wa Mo. Na huyu anawaambia Tanzania Simba katika sio ball position, ni ball possession. Ball possession, subiri basi.
Sawa. Sawa.
Anasema ball possession ni 47 kwa 13. Wewe una wapi duniani? Ball possession 47 kwa 13.
Sio 17.
Kwani mimi nimesema?
Kipindi cha kwanza.
Subiri basi. Kwani mimi basi.
Kipindi cha kwanza.
Sikia basi, mimi nakunukuu, subiri basi.
Kipindi cha kwanza umekiona? Haujakiona?
Mimi nakunukuu wewe ambao ulichokisema.
Sawa.
Sitoi kitu wewe kwa sababu umeelewa. Mimi sijalewa.
Mimi sielewa.
She, mnuso huyu hapa. Haki ya Mungu mnuso.
Mimi kuongea mpira kwa kulewa.
Amelewa. Subiri kwanza, amelewa.
Kuongea mpira kwa kulewa.
Amelewa huyo. Hujajibu swali. Ngoja kwa sibi basi.
Kuzungumza mpira kwa kulewa.
Interview ni yangu mimi au ni yako wewe? Umenikuta umevamia interview yangu mimi. Pombe zako isababishe ukaleta vurugu.
Unaongopea watu.
Subiri basi. Sio mimi.
Ongopea watu.
Sio basi, wewe ni mnuso ndugu yako.
Unaongopea watu.
Amekuruka.
Unaongopea watu.
Basi.
Unaongopea watu.
Huyu amekunywa jana.
Huyu amekunywa.
Amekunywa bwana, amelewa.
Sasa kinywa maana nini? Kinywa maana nini?
Kama amekunywa, mimi ni waziri mkuu wa mashabiki. Wewe unamuona Kisugu, unamuona Gisimba, mimi ndio bosi wao. Umeelewa? Kitendo cha kumweka hapa tu mtu ambaye amelewa, na mimi kitaaluma ni mwalimu, unanivunjia mimi heshima na Watanzania kwa ujumla. Umeelewa? Sasa wewe kwa sababu unataka interview, mmoja huyu ambaye amelewa akupe madini.
Kwani kulewa maana yake nini?
Tuendelee mwalimu.
No, ngoja kitu kimoja. Kwa sababu
Mwalimu.
Kulewa maana yake nini unazungumzia?
si basi. Mimi hapa tunazungumza football. Football.
Huyu anagombea watu.
Football. Tunazungumza football.
Mwalimu, Maxi Mpia Nzengeli, mechi ya tatu mfululizo anawafunga Simba. Hii ina maana gani?
Kwanza hii tunarudia tena. Mashabiki wa Simba wote na wanachama, mashabiki wa Simba na wanachama.
Anasifia
Leteni maji tumwagie.
Tuendelee mwalimu.
Yes. Mwanangu, unajua mimi dini yangu nakataza pombe, ninaposikia pombe naweza nikatapika. Mimi nakatapika mimi.
Na mwalimu
Yaani mifumo ya moyo wangu, wa mwili wangu. Mimi sijawahi kunywa pombe wala sigara.
Kidogo pembeni kwa
Yaani mimi pombe, wewe na mimi pombe sinywagi wala sigara. Hapa kuna harufu ya pombe kidogo, kaa pembeni kidogo.
Ulinzi, ulinzi, ulinzi. Mwalimu alindwe.
Mwalimu.
Mwalimu alindwe.
Ulinzi upo mwalimu. Ashaondoka.
Sasa tuzungumze football. Isaya Dede mara mwisho nilikuahidi gorofa. Uongo kweli?
Kweli.
Nikwambia kwa Simba hii kipata hata sare. Leo nilikwambia yule Ateba akipata shoot off target. Wewe njoo wewe nisikilize mimi. Nilikwambia akipata shoot off target unapata shilingi ngapi?
100,000.
Milioni.
Kapiga shoot off target. Sikiza mdogo wangu Isaya Dede.
Kapiga.
Kapiga wewe. Wewe yani kuna binadamu umesikia kuna narudia tena kuna binadamu ambaye kama atajuta maishani mwake ni Ateba.
Kijana kafanya save.
Yaani wewe tukatangaza timu ati itaifunga Yanga. Yaani Baka alichomfanyia ndio duniani mabeki makate namfanyia vile. Mpaka mechi inaisha. Ateba anaenda kuomba maji. Hajapiga shoot off target hata hii. So on target. Yaani Peter Shauri akose dakika 180. Yule mzigo ndo apate shoot off target. Leo tumecheza, nilikwambia wewe. Yule Debora ni kiungo ambaye ni mchezaji wa timu ndogo ndogo. Leo alikuwa anakanyaga watu. Kama Kayoko angekuwa serious, wa kwanza kupewa kadi nyekundu katika hiyo mechi alikuwa ni Debora. Si unaelewa? Leo Kayoko kama angekuwa serious, mchezaji wa kwanza kupewa kadi nyekundu alikuwa ni Abdulrazak. Ilikuwa ni straight red card ya Ema ya Dube. Beki wa mwisho akazidiwa kwa sababu ya umri wa wazee na vijeba, kashindwa kukimbia. Dube akamwekea mbele, anachukua mara mwango goalkeeper, kavuta jezi kacheza na rafu. Kayoko kwa sababu kwa kushindwa kufuata sheria kampa kadi ya njano, lakini kwa mujibu wa sheria ni straight red card. Ile ambayo amecheza Pibi Kamara. Kama Kayoko angekuwa kwa serious, ile ya Msonda ilikuwa ni penalty. Hizo changamoto ambazo tumesema, hizo changamoto zote zimetokea katika kipindi cha pili. Kipindi cha pili katika linesman ambao kipindi hiki alikuwa ni Mohamed Mkono. Mohamed Mkono, mimi niandika na Instagram yangu katika mechi iliyopita ya Ngao Jamii, alikataa goli mbili, alikataa goli ya Pacome pamoja na Stefan Aziz Ki. Vile vile akakubali na goli offside ya Simba kule Zanzibar. Kwa tunakubaliana Tanzania, Mohamed Mkono katika linesman afai kuchezesha mechi za ligi kuu Tanzania bara. Lakini vile vile nimekuambia ni ubora. Isaya Dede, ungeambia nini dunia? Timu ambayo hawajawahi kuchukua hata medali ya kafu ikaenda kumfunga timu na medali ya kafu. Timu ya kombe la shirikisho la kina mama ikamfunga timu ya klabu bingwa barani Afrika. Mimi nikawaambia mashabiki wa Simba na wote, Yanga ni zaidi ya popo bawa. Popo bawa na sifa moja kubwa, haikupitia lazima utangaze. Yaani kama Yanga ilivyo, useme Simba lazima aseme Yanga kama ni bora. Wasiposema ni bora, maana yake tutakuwa tunamurudia pale pale, kuna kidonda kile pale pale. Ni zaidi ya popo bawa.
Wenyewe wanasema kwa nini mbona sasa hivi mnawafunga kamoja kamoja, kwamba uwezo wao umezidi kuimarika, wamezidi kuwa bora.
Kwanza kitu kizuri, kwa nini tunafunga bao moja moja? Changamoto za marefari nimezihadisia. Isaya Dede, nimehadisia changamoto za marefari. Lakini bao moja mdogo, kamuulize nguruwe watoto wangapi bao moja?
7.
12 nguruwe bao hili.
Moja.
Kama wewe unaona bao moja dogo, waambie basi kesho asubuhi tunachokifanya ni kimoja. Mashabiki wa Yanga, hii natangaza rasmi. Kesho asubuhi saa 11 tunamnywa supu na mabango tunambandikia.
Sio supu tu. Hatuna mpinzani.
Yaani kesho ni mabango tunambandikia. Kaambie Kisugu mpira sio uchawi.
Hamna shughuli ndogo Yanga.
Sisi sio shughuli, yani hakuna shughuli. Yani mabao ile bango hii imeweka, tunaweka pale posta pale. Kuna ofisi ya kijengo chake cha kukodisha bosi wao pale. Si muda amekodisha pale posta. Pale pale ndo bango tunaweka pale pa. La pili tunaenda kuweka pale pale Msimbazi. Ile Msimbazi kwa sababu na sasa hivi wanabomoa bomoa. Tutalibomoa ile tutabomoa ile gofu lao bwa, afu tunaweka bango.
Msamehe, msamehe.